Lugha ya Kiswahili ni miongoni mwa lugha 10 zinazozungumzwa sana barani Afrika. Ni lugha ya pili kwa kuzungumzwa na watu wengi barani Afrika na pia ni kati ya lugha 10 zinazozungumzwa sana duniani. Je, serikali ina mkakati gani kuhakikisha Kiswahili kinakuwa bidhaa hasa wakati wa kuchangia diplomasia ya uchumi na kuwa fursa ya ajira kwa Watanzania?
Ni kweli kwamba Kiswahili sasa kimepata nafasi kubwa ya kuzungumzwa kwenye mataifa mengi duniani, na wala sio kuzungumzwa tu, pia hata matumizi yake. Tumeanza kuona nchi mbalimbali kubwa duniani zikiandaa vipindi vya Kiswahili kwenye redio, kwenye magazeti yao. Hii ni ishara kwamba Kiswahili chetu sasa kinakuwa duniani kote. Nini serikali inafanya kuimarisha diplomasia ya kiuchumi na kutengeneza fursa pia hata kwa Watanzania ambao ndo wenye Kiswahili? Kiswahili hiki hapa nchini kinazungumzwa na makabila yetu karibu yote, na ndio lugha ambayo inatuunganisha Watanzania. Na tumeanza kusambaza Kiswahili hiki kwenye ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Tumeona nchi zote za Afrika Mashariki zinazungumza, na wote ni mashahidi jitihada ambazo zimefanywa pia na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kusambaza Kiswahili kwenye ukanda wa nchi za ukanda wa kusini SADC, pale ambako amekutana marais mbalimbali kuhamasisha, lakini pia hata kwenye umoja wetu ukanda wetu wa SADC na kimechukuliwa Kiswahili na kimeanza kufundishwa kwenye nchi zao. Kwa hiyo Kiswahili kinazidi kupanuka. Kama nilivyoeleza awali, Kiswahili nacho kinaenda mbali zaidi. Unaona Ujerumani, Marekani, lakini pia hata Uingereza na mataifa mengine makubwa yanaendelea kutumia Kiswahili. Na sisi kama serikali tumeweza kuwasiliana kupitia balozi zetu. Kila balozi tumeiagiza kuanzisha kituo cha wenyeji kwenye nchi ambako balozi yupo, kuanzisha kituo cha kujifunzia Kiswahili. Malengo yetu ni kupanua lugha, matumizi ya lugha ya Kiswahili. Tunapowafikishia mabalozi na kufungua vituo na kuwafanya wa nchi husika kujifunza Kiswahili, hapo sasa tumeingiza kwenye diplomasia ya Kiswahili. Na kwa kuwa Kiswahili sasa kinapendwa duniani kote na kinazungumzwa na nchi nyingi, sisi wa Tanzania sasa tuna fursa ya kuwa walimu wazuri kwenye nchi hizo, kwenye vituo vyetu vile vya kufundisha Kiswahili. Tunapokwenda kuwa walimu kwenye nchi hizo, tayari tunafungua fursa kiuchumi kwa kuajiri watu wa Tanzania kwenda kufanya kazi kwenye nchi hizo. Na hilo sasa, kushapata ajira kwa Watanzania, tunajua tuna kodi kidogo inarudi nchini, tunaboresha uchumi wetu wa ndani. Kwa hiyo tunatumia diplomasia hii kukuza uchumi wa ndani na hasa kwa kutoa fursa ya Watanzania kuajiriwa kwenye maeneo hayo, kuendeleza kuboresha Kiswahili.